Sky TV.
Ikikutangazia kutoka jijini Dodoma. Hujambo mtazamaji na karibu katika ulimwengu wa habari tulionayo usiku huu. Maeneo yote yaliyokumbwa na upungufu wa maji kwa takribani wiki mbili jijini Mwanza, Waziri Aweso ahidi utatuzi. Kwingineko, Tanzania kushirikiana na India kukuza na kuibua kampuni changa. Na kimataifa, Afrika Kusini yawarejesha makwao raia 2745 wa kigeni. Na katika michezo, Yanga yapeleka Zanzibar mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Azam FC. Hujambo mtazamaji popote pale ulipo na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV. Mimi ni Mindi Josefu. Tuanzie taarifa inahusisha waziri wa maji Jumaa Aweso amesema hataondoka jijini Mwanza hadi ahakikishe huduma ya maji inarejea katika maeneo yote yaliyokumbwa na upungufu wa maji kufuatia kero iliyodumu kwa takribani wiki mbili na kuathiri maelfu ya wakazi wa jiji hilo. Taarifa ya Zinazire Mswima inafafanua zaidi.
Aweso ametoa kauli hiyo baada ya kukagua mitambo ya vyanzo vya maji vya Capri Point na Butimba, ambapo amesema uchunguzi umebaini kuwa changamoto hiyo ilisababishwa na itilafu za kiufundi ambazo tayari zimefanyiwa kazi na wataalamu wa MWAUWASA na shirika la umeme Tanzania TANESCO.
Kwa namna ya kipekee tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa support kubwa sana katika wizara yetu ya maji. Jana tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu hasa maalum hasa kwa jiji la Mwanza, na jana ile ile nimefika hapa Mwanza na nipata wasaa usiku ule kutembelea mitambo, na leo asubuhi tulifanya kikao cha pamoja kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza pamoja baina ya wataalamu wa TANESCO pamoja na wataalamu wetu wa Wizara ya Maji kwa maana MWAUWASA, lakini pia na wenzetu wa EWURA. Moja, tumekubaliana na baada ya mazungumzo tumeainisha kweli tatizo lipo, na kwa kuwa tatizo lipo, manake wataalamu watumie taaluma zao kutatua hii changamoto. Kwa dhati ya moyo nimpongeze sana mkurugenzi wa TANESCO kwa reaction yake ya haraka na hatua alizozichukua. Tumeenda sasa hivi Capri Point, mitambo inafanya kazi yote, na tumekuja hapa eneo la Butimba, mitambo yote inafanya kazi. Kwa hiyo kikubwa sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji hatutotoa mguu, tutasimama kuhakikisha hali ya huduma ya maji inaimarika katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo nataka niwatoe hofu wana jiji la Mwanza, serikali ipo na hatutolala usingizi. Tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba huduma inarejea, na baadhi ya maeneo mbalimbali maji yameshaanza kutoka, na mimi nitajipa muda maalum hapa kuhakikisha maeneo yote napita mimi mwenyewe kujionea, na baadhi ya maeneo ambayo natakiwa kuchukuliwa hatua tutachukulia hatua ili kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma maji safi na salama. Kubwa ambalo nalotaka kuwasisitiza wataalamu, TANESCO ni taasisi ya serikali, MWAUWASA ni taasisi ya serikali. Malumbano hayajawahi kutatua changamoto, ila kukaa na kufanya maamuzi ya pamoja imeweza kufanya hivyo, na ndivyo kama tulivyofanya. Na namshukuru tena kwa mara nyingine DG wa TANESCO kwa hizi hatua za haraka tumezifanya kwa pamoja na uelekeo umeanza kuonekana. Nataka niwahakikishie wanajiji la Mwanza, ipo miradi ambayo inaendelea mikubwa ya kimkakati katika kuhakikisha kwamba swala la mgao wa maji na maji ya uhakika katika jiji la Mwanza inakuwa endelevu. Sisi kama Wizara ya Maji tumejipanga vizuri katika bajeti hii kuhakikisha kwamba tunaikamilisha miradi ile, wana jiji la Mwanza kwa maana Nyamagana pamoja na Ilemela wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini kwa kweli na naendelea kusisitiza taasisi zetu zifanye kazi kwa umoja na mshikamano, na sisi kama viongozi tutaendelea kuzisimamia kuhakikisha wanajiji la Mwanza wanapata huduma ya maji safi na salama.
Ziara ya Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso mkoani Mwanza imelenga kuimarisha usimamizi wa miradi ya maji na kuhakikisha wananchi wanapata huduma endelevu za maji safi na salama. Zinazile Mswima, Sky TV.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela Imesaini hati ya makubaliano ya ushirikiano na India tawi la Zanzibar, hatua inayolenga kuimarisha ubunifu na kubiasharisha matokeo ya tafiti kupitia kampuni changa za teknolojia. Amina Ngahewa kutoka Arusha na taarifa kamili.
Zoezi hilo la utiaji saini limeshuhudiwa na balozi wa India nchini Tanzania, ambapo makubaliano hayo yatafanya kazi kwa pamoja katika kuanzisha, kuendeleza na kulinda bunifu mbalimbali na kuchochea ukuaji wa kampuni changa za teknolojia ili kuongeza mchango wa tafiti ili kutatua changamoto mbalimbali za kijamii.
Kuna umuhimu wa kushirikiana na wenzetu hawa wa Indian Institute of Technology, hasa campus ya Zanzibar. Na malengo makubwa ya ushirikiano huu ni kutaka kufanya kazi kwa pamoja, katika masuala haya ya teknolojia, masuala ya ubunifu, tufanye ubunifu kwa pamoja, uendelezaji wa ubunifu kwa pamoja, tufanye utafiti kwa pamoja. Na eneo hili la ubunifu tunataka tuendeleze, biasharishe matokeo ya ubunifu kwa pamoja, yani commercialization kupitia startups. Wenzetu wana uzoefu mkubwa sana wa namna ya kuanzisha, namna ya kuendeleza, namna ya kuzilinda startups zao. Kwa hivyo sisi tunataka tutumie huo uzoefu ili startups zetu ambazo tayari tumeshaanza kuzianzisha kutokana na patents zetu. Sasa hivi tunazungumzia patents 73. Hizi patents 73 tunataka ziende sokoni, na ili ziweze kwenda sokoni kwa manufaa tunahitaji kupata uzoefu kwa wenzetu ambao tayari wameshaanza hiyo kazi.
Kwa upande wake, mwakilishi wa India kupitia taasisi ya Madras tawi la Zanzibar amesema mashirikiano hayo yatasaidia katika kufikia suluhisho la pamoja katika masuala ya kukuza bunifu na teknolojia.
Nations are very close, bound together by shared histories of colonialism.
Mashirikiano haya yameanzishwa kwa lengo hilo ili kufikia suluhisho la pamoja katika matatizo yetu. Kimsingi matatizo ya Afrika na India yanafanana sana, na hii imesababishwa na historia kwenye koloni na mambo yaliyofuata baada ya koloni. Kwa hiyo tuna matatizo yanayofanana sana. Kwa hiyo nahisi ushirikiano huu wa taasisi hii ya IIT Nelson Mandela kwa kweli unafaa sana, kwa sababu tunashabiana katika matatizo yetu ya sayansi na teknolojia. Lakini pia lengo la hizi suluhisho lazima liangalie matatizo ya jamii yetu. Kwa hiyo hii ni ambalo ndo msingi kabisa wa mashirikiano haya.
Akishuhudia makubaliano hayo, balozi wa India hapa nchini amesema India itaendelea kuwa mshirika muhimu katika kufikia dira ya maendeleo ya 2050 nchini Tanzania.
As Tanzania advances towards its Vision 2050 aspirations,
Tanzania inapoelekea kutimiza malengo yake ya Dira ya Maendeleo 2050, India iko tayari kuendelea kuwa mshirika mkubwa wa kuaminika katika teknolojia, ubunifu, uwekezaji na kujenga uwezo. Taasisi kama Nelson Mandela na IIT Madras Zanzibar zinaweza kuwa injini ya mabadiliko kwa Afrika Mashariki na kwingineko. Nina imani kuwa kusainiwa kwa makubaliano haya ya kuanzishwa kwa India Corner kutazaa ushirikiano wenye manufaa makubwa na urafiki wa kudumu kwa wananchi wa nchi zetu mbili.
India Corner will lead to meaningful collaboration and lasting friendship that will benefit both of our people and nation.
Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Asante Amina Ngahewa kwa undani wa taarifa hiyo. Mtazamaji, tutupie jicho taarifa nyingine. Serikali wilayani Bukombe mkoani Geita imeanza kutoa elimu ya wafugaji kumiliki maeneo yao kwa ajili ya mifugo kama ilivyo kwa wakulima wanaomiliki ardhi kwa ajili ya kilimo, lengo ikiwa ni kuondoa migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Mwandishi wetu Michael Bundala ana taarifa zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Bukombe Mhandisi Pascal Muragili ameeleza hayo wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa Geita Martin Shigela ambaye alifanya mkutano wa hadhara katika kijiji cha Msangila wilayani hapa baada ya kumaliza kukagua kituo cha afya cha Msangila kilichopo kata ya Runzewe Magharibi. Muragili amesema hatua hiyo imekuja baada ya operesheni iliyofanyika nchi nzima ya kuwaondoa wafugaji kwenye maeneo ya hifadhi, ambapo pia kwa wilaya ya Bukombe waliwaondoa wafugaji katika hifadhi ya Kigosi, hali iliyosababisha wafugaji kukosa maeneo ya kuchungia mifugo yao na kusababisha malalamiko.
Kwa mtu andike naye mkataba, unalima msimu mmoja, lipa shilingi kadhaa, unaondoka. Lakini mfugaji yeye ng'ombe anazurura ovyo sehemu yoyote kulisha.
Kwa cha kwanza tumeanza kutoa elimu kuhakikisha kwamba wafugaji nao waanze kumiliki maeneo yao, wanunue mashamba ya malisho, walime nyasi kwa ajili ya malisho ya mifugo yao. Na katika hilo, kwa mwaka huu tumeanzisha mashamba darasa ya malisho kwa ajili ya wafugaji wajifunze, na tumepata mbegu ziko kama za aina tatu, lakini ipo mbegu ambayo tumetoa kwa Wizara ya Mifugo. Utakumbuka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika ziara Mheshimiwa Waziri alipokuja, na mfugaji wetu mmoja alipewa zawadi ya eka moja ya mbegu za mifugo, ameshaipokea tayari na ameshapanda, na wengine watano pia wamenunua zile mbegu wamepanda kama shamba darasa, yakiwa ni mashamba ya mfano ya kuanzia. Kama yatafanya vizuri, tunafikiria kuweka sheria ndogo kwamba sasa ni lazima mfugaji yote awe na shamba la malisho, kwa sababu tuna mbegu tuziona, tutaenda kuwaonyesha wenzao wanachofanya, ili hii hoja ya kuwa unaenda kuchungia mifugo ovyo ovyo mpaka saa nyingine tuweze kuikomesha moja kwa moja. Kwa sasa, kwa sababu tuko kwenye hilo zoezi la kupeana elimu, kuelimishana na kuona umuhimu wa kumiliki maeneo na kuwa na mashamba ya mifugo, ndio tunaenda kuvumiliana kwamba kamatwa tunawachia, tunawapa elimu, kamatwa tunawachia, tunawapa elimu. Lakini bado natoa wito kwamba wafugaji wote ambao wana mifugo yao kwa kiasi ambacho ni kikubwa, hawana maeneo ya malisho, basi tunashauri kwamba ni vyema wakaanza kumiliki maeneo, kwa sababu mtu ana ng'ombe 400, lakini ekari moja shilingi 500,000. Manake akiuza ng'ombe 10 tu milioni 5, anataka kununua shamba ekari ngapi? Ekari 10.
Mkuu wa Mkoa wa Geita Martin Shigela ameiagiza wilaya ya Bukombe kuhakikisha wafugaji walioondolewa katika hifadhi wanaonyesha maeneo watakayoyatumia kwa ajili ya mifugo yao ili kuepuka migogoro.
Wanasema ndio au wanasema hapana, na kama kuna ardhi wanasema ardhi ipi, mtueleze vizuri, atakaa wapi, na kama hiyo eneo halipo, maana yake ndio wanaelekezwa kutafuta maeneo mengine. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo ni vizuri tukazingatia hayo, kwa sababu huo ndo utaratibu wa namna ya kuhamia sehemu ambako sio sehemu yenu, na ndo utaratibu wetu, na hii inatusaidia sana kwenye usalama, lakini pia inatusaidia kwenye kuhakikisha kwamba jamii inaishi kwa amani na utulivu.
Mpaka sasa zaidi ya ng'ombe 11,700 wamekamatwa na kutolewa katika hifadhi ya Kigosi baada ya kuingia hifadhini humo kinyume cha sheria. Michael Francis Bundala, Sky TV.
Asante Michael Bundala kwa undani wa taarifa hiyo. Mtazamaji, tutupie jicho taarifa nyingine. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameagiza kuondolewa kwa gereji zote zilizopo pembezoni mwa barabara kuu katika mkoa wa Dar es Salaam ili kuboresha usalama wa watumiaji wa barabara na kuimarisha mpangilio wa jiji. Chalamila ametoa kauli hiyo leo Juni 15, 2026 wakati akizungumza na wenyeviti wa serikali za mitaa kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa katika mkutano uliofanyika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere. Amesema uwepo wa gereji kando kando ya barabara kuu unachangia usumbufu wa shughuli za usafiri na kuongeza hatari ya ajali na kuathiri mwonekano pamoja na usafi wa mazingira ya jiji.
Leo imekuwa ni kawaida fundi seremala anajitambulisha kwa kuweka mambao mbele ya barabara. Fundi magari anajitambulisha kwa kuweka maskrepa mbele ya barabara. Anayejiuza anajitambulisha kwa kukaa mbele ya barabara. Sasa maelekezo yangu kwenye namba 3, watu wote wenye magereji na gereji yake imetazama barabara ambayo imetengenezwa kwa lami, maskrepa yote yaondolewe kwenye barabara kuu. Maskrepa yote yaondolewe kwenye uso wa barabara, na waangalie namna mpya ya kutambulisha gereji au useremala wao. Kwa mfano, ukipita hii njia ya Magomeni kwenda Moroko, ukipita tu pale Mkwajuni, unapoanza kwenda kama Moroko, utaona upande huu kuna mambao mbao, upande huu kuna mavitanda na kila kitu. Ukienda mbele tena sijui kuna vitu gani, yale yote yana uso wa mji unachafuka, unakuwa mchafu. Lakini ukienda hizi njia za Tandale, kuna baadhi ya maeneo utaona magereji yapo mbele yameweka maskrepa.
Mbele. Yaani scraper ndio inatambulisha garage. Sasa hii jambo natoa mwezi mmoja kwamba yule mwenye garage, sijasema afunge garage yake, nimesema ahamishe mascraper aliyoko mbele apeleke nyuma ya garage yake, na pale mbele pawe pasafi, kwa sababu anatazama barabara kuu. Kinyume cha hapo, wakuu wa wilaya pamoja na wote, shughuli za gereji hizo ama useremala huo zitafungwa mpaka pale ambapo mtu atakuwa na ameiari sasa kupeleka nyuma na mbele kuweka utambulisho wa shughuli zake. Lengo letu tunazungumzia concept kubwa ya usafi, ndani yake tunazungumzia concept kubwa hizi ndogo ndogo ambazo zinakuja, kwamba haiwezekani gereji itambulishwe na maskrepa mbele, huo sio utaratibu. Au haiwezekani fundi seremala ajitambulishe na masofa machafu yaliyochakaa eti yanakuwa mbele, haiwezekani. Tafuta utaratibu nadhifu ili tujue wewe ni fundi kweli msafi, kwa kuwa na hicho kitu ambacho kitatambulisha zile shughuli zako ambazo unazifanya. Sasa tumewaita wenye viti hawa na watendaji hawa kwa sababu katibu tawala ataandika hiyo nani ya pamoja, lakini nyie mkaanze kuwaambia kule kwamba haya ni maelekezo ya kwenye kikao tulichokaa kwa pamoja kuhusu utaratibu huo wa maskrepa na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa ni kazi ya wenye viti wa serikali zetu za mitaa kwa kusaidiana pia na wakurugenzi, endeleeni kuwaelekeza watu hawa na kuwapangia maeneo mbalimbali ya kufanya hizo kazi. Tukienda namna hiyo tutakuwa tumekwenda sehemu nzuri, lakini haiwezekani kwenye barabara kuu tayari kuna kimwavuli, kuna jiko chini, watu wanapika.
Mtazamaji, unaendelea kutazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV tulionayo usiku huu. Wadau watakiwa kuongeza uwekezaji kwenye afua za hedhi. Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV. Mimi ni Mhindi Joseph, karibu. Katika juhudi za serikali za kuendelea kuimarisha afya, ustawi na maendeleo ya wasichana na wanawake nchini, jamii na wadau mbalimbali wametakiwa kuongeza ushirikiano na uwekezaji katika afua za hedhi salama ili kuhakikisha kila msichana na mwanamke anapata elimu sahihi, huduma rafiki, bidhaa salama za hedhi pamoja na mazingira wezeshi yanayolinda afya, heshima na utu wake. Lai Saidi na maelezo zaidi.
Hatua hiyo inalenga kuondoa changamoto zinazowakabili wasichana na wanawake wakati wa hedhi ambazo wakati mwingine huathiri mahudhurio shuleni, ushiriki katika shughuli za kijamii na kiuchumi, pamoja na kujiamini kwao katika jamii. Mwakilishi wa Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Afya Dr. Saitore Laizer, wakati akifungua kikao cha kitaifa cha urahibishi wa afua za hedhi salama nchini, kikao kilichowakutanisha viongozi waandamizi kutoka wizara mbalimbali, taasisi za serikali, mashirika ya maendeleo, sekta binafsi, asasi za kiraia, jukwaa la hedhi salama, wataalamu wa afya pamoja na wadau wengine wanaojihusisha na masuala ya hedhi salama nchini.
Niombe katika kujadili na kuweka way forward ya namna ya kuweza kuboresha masuala yote yanayohusiana na hedhi salama, ninaomba tuwe wawazi, tushirikishane na tuweze kutoka na way forward inayotekelezeka ambayo hata katika ngazi ya jamii inaweza kupokelewa kirafiki, kwa sababu wakati mwingine sisi wataalamu tukiweka vitu katika lugha zetu ngumu ngumu za kitaalamu inashindwa kumfikia mwananchi wa kawaida ambaye tunamhitaji sana katika kubadilika kwa tabia katika masuala mazima ya hedhi salama. Na niombe mkurugenzi wa kinga ambaye unahusika sana na suala hili, simamia na yale ambayo yatahitajika kutekelezwa au kusimamiwa na wizara, tutaendelea kufanya kwa bidii na kwa uaminifu na uadilifu kwa ajili ya kulinda utu na heshima ya mwanamke hasa anapokuwa katika hedhi.
Kwa hiyo hiyo itatuwezesha kwamba tutaweza kufanikisha hedhi salama kwa Tanzania nzima kwa ujumla wake. Labda kwa ufupi kabisa ningependa kusema kwamba sisi kama wadau tunafarijika kwamba majadiliano ya leo yatakuwa ni mazuri, lakini matokeo yake yatakuwa ni muhimu sana kama yale yote tutakayokubaliana hapa yataenda kutekelezwa kadri ya kila mmoja na wajibu wake kutoka sekta tofauti tofauti, lakini pia kutokea kwetu sisi Kama wadau. Kwa hiyo kwa niaba ya wadau wa hedhi salama na wadau wote wa maendeleo, nipende kutoa ahadi kwamba sisi kama wadau wa maendeleo tutaendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunaendelea kusukuma gurudumu hili la hedhi salama, lakini kuhakikisha kwamba makubaliano tutakayokubaliana hapa hatuyaachii serikali peke yake, na sisi wadau tunakuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba tunashirikiana kuwezesha hedhi salama na kuhakikisha kwamba hakuna msichana wala mwanamke yoyote atabaki nyumbani au atakosa fursa yoyote kwa ajili ya hedhi salama, kwa kuwa tunatambua kama kauli mbiu yetu inasema hedhi salama ni jukumu letu sote. Kwa hiyo na sisi wadau wa maendeleo tutaendelea kushirikiana kuhakikisha hedhi salama inafanikiwa.
Serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tayari imeandaa mwongozo wa hedhi salama na zana zake wa mwaka 2025 ambao unaelekeza namna bora ya utekelezaji wa afua za hedhi salama nchini. Mwongozo huo umebainisha maeneo muhimu ya kupewa kipaumbele ikiwemo utoaji wa elimu kwa jamii, ujenzi wa miundombinu rafiki kwa wasichana na wanawake, uzalishaji na usambazaji wa bidhaa za hedhi zenye ubora uliothibitishwa pamoja na kuimarisha uratibu wa wadau katika utekelezaji wa afua hizo. Lai Saidi, Sky TV.
Na serikali imewaonya watumishi wa afya wanaouza damu na kutahadharisha kuwa watakapogundulika hatua kali zitachukuliwa, huku ikisisitiza kuwa damu itatolewa bure kwa Watanzania wote. Nora Damiani ana taarifa kamili.
Onyo hilo limetolewa na Naibu Waziri wa Afya Dr. Florence Samizi wakati wa kilele cha maadhimisho ya Siku ya Wachangia Damu Duniani yaliyofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ambapo amesema kumekuwa na malalamiko katika baadhi ya vituo vya afya, wananchi wakilalamikia kuuziwa damu na watumishi wasiokuwa na maadili, na kusisitiza kuwa damu inatolewa bure.
Serikali imejipanga, mifuko iwepo kila wakati, Watanzania wapate huduma. Tunayo mifuko kwa zaidi ya 105% pale MSD. Kwa hiyo nchi nzima mifuko ipo na inatolewa bure kwa Watanzania wote. Lakini serikali inanunua vitandanishi kupitia bohari ya dawa pamoja na uendeshaji wa mpango wa taifa damu salama. Hata hivyo, tunatambua kuwepo kwa malalamiko katika baadhi ya vituo vya afya kuhusu wananchi kuuziwa damu na watumishi wachache wasiokuwa na maadili. Mtumishi wa afya atakayegundulika ameuza damu au amemwomba pesa mwananchi ili amwekee damu, hatua kali zitachukuliwa. Na nyewe Watanzania, ipo namba ya kuongea na waziri 119. Unapoambiwa neno hilo, leta taarifa mapema ili watumishi hao wachache wasio waadilifu waweze kuchukuliwa hatua. Damu hii tunaikusanya bure na inatolewa bure kwa Watanzania wote. Usilipie damu.
Kwa upande wake, meneja wa Bohari Kuu ya Dawa Kanda ya Dar es Salaam, Betia Kaema, amesema taasisi hiyo imekuwa ikisambaza bidhaa zote muhimu zinazotumika katika ukusanyaji, uchunguzi na uhifadhi wa damu kwa lengo la kuhakikisha damu salama inapatikana nchini wakati wote.
Kwa hiyo kwa miongo mingi sisi tumekuwa ni wadau wakubwa wa taasisi ya Damu Salama kuhakikisha kwamba wananchi wapatiwa damu zilizo salama, kwa sababu wanawezeshwa na taasisi yao ambayo ni MSD, ambayo inashughulika na bidhaa zote za afya katika kuhakikisha kwamba damu zinamfikia mlengwa. Upatikanaji wa bidhaa za afya kama ambavyo tumesema au vifaa kwa ujumla vinavyotumika katika zao hili la damu vipo MSD. Kwa mwaka wa fedha 26 25 26 Damu Salama walikuwa wameleta mahitaji yao MSD, ambapo mahitaji yao yalikuwa ni takribani uhitaji wa bidhaa zipatazo kama 700,600 na kitu, lakini MSD iliweza kuleta 900,000 plus. Hiyo tu ni 100% plus. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vyema na mahitaji yao yapo yanapatikana kwa wakati wote.
Ili tuwe na benki inayojitosheleza ya damu, ni muhimu kuwa na wachangiaji damu wa hiari. Ninaomba kuwaomba wananchi wajitokeze kuchangia damu kwa hiari, na wakichangia mara kwa mara itatusaidia sana Kuwa na damu ya kutosha kwenye benki zetu.
Serikali imeendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa kuchangia damu na mazao yake na kuhamasisha kujitokeza kwa hiari ili kuokoa maisha ya watu wanaohitaji damu. Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Asante Nora Damian kwa undani wa taarifa hiyo. Mtazamaji, tuelekee mkoani Songwe ambapo mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Jabiri Omar Makame amesema serikali haitavumilia vitendo vya udanganyifu katika sekta ya ushirika na kwamba hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wanaojihusisha na tuhuma za kuuza ufuta hewa zilizobainika mkoani Songwe. Tunaungana na John Kiango kwa undani wa ripoti hii.
Akizungumza katika jukwaa la ushirika mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Makame ameeleza hatua zilizochukuliwa dhidi ya wote waliohusika na udanganyifu huo, huku akitoa maelekezo ya kumtafuta mkurugenzi wa gara aliyepewa jukumu la kusimamia gara katika halmashauri ya wilaya ya Songwe. Mheshimiwa Makame amemtaka kujisalimisha mara moja katika jeshi la polisi mkoa wa Songwe.
Sasa tabia za namna hii katika sekta yetu ya ushirika hatuwezi kuzivumilia hata mara moja. Tuliagiza wale wote waliohusika na udanganyifu wa kuuza ufuta hewa wakamatwe mara moja, na hapa ninapozungumza wahusika wote wamekamatwa. Sasa hivi tunamtafuta mkurugenzi wa ile kampuni aliyopewa kazi ya kusimamia ghala la magamba kwenye halmashauri ya Songwe. Popote pale alipo, namtaka ajisalimishe kwa jeshi la polisi mkoa wa Songwe. Asipojisalimisha, serikali na mkono mrefu, tutamtafuta ndani ya nchi, tutamtafuta nje ya nchi. Ajisalimishe yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndio chanzo cha udanganyifu huu wote, na hatua za kisheria zitachukuliwa. Lakini ndugu zangu, nilitoa maelekezo kwamba kampuni hii isipewe kazi yoyote tena katika mkoa wetu wa Songwe. Hatutaki kufanya kazi na kampuni ambazo ni wadanganyifu. Na nitoe rai kwa kampuni zote zilizopewa kazi ya kusimamia maghala na kuendesha maghala yetu yanayopatikana katika mkoa wa Songwe kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala, wajiepushe na tabia za udanganyifu. Hatutaki kuharibu mfumo. Mfumo wa stakabadhi za ghala ni mfumo bora, ni mfumo ambao ni mkombozi kwa mkulima.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa amewatoa hofu wafanyabiashara kwa kusema kuwa serikali ipo tayari kulinda maslahi yao na kuhakikisha haki inatendeka.
Lakini kwa yule mfanyabiashara ambaye alinunua ufuta ambao haukukamilika, kama serikali tumewajibika kuhakikisha kwamba anapata mzigo wote wa ufuta, na tayari ameshapata mzigo wake wote, tani zote 68.9. Lengo ni kuweza kuwalinda wafanyabiashara wetu. Kweni watoe hofu wafanyabiashara wote ambao wanafanya biashara kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala. Serikali iko macho, tutawalinda pale panapotokea na baadhi ya watu ambao wanafanya udanganyifu. Serikali tutawajibika kuhakikisha kwamba mizigo yenu munaipata.
Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Asante John Kiango kwa undani wa taarifa hiyo. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi na tukirejea ni katika habari za biashara na uchumi.
Sky TV.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, Ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV.
Biashara na uchumi.
Sky TV.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Dr. Pius Chaya amesema serikali imeendelea kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji kwa kuandaa maeneo mahususi yatakayowezesha wawekezaji kuanzisha miradi kwa urahisi, huku taratibu za upatikanaji wa ardhi zikiendelea kuboreshwa. Dr. Chaya ameyasema hayo leo Juni 15, 2026 wakati akijibu swali la mbunge wa Itigi Mheshimiwa Yohana Steven Msita katika kikao cha bunge kinachoendelea jijini Dodoma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Yohana Steven Msita, mbunge kutoka Itigi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Mamlaka ya Uwekezaji na Maeneo Maalum ya Kiuchumi yaani TISEZA inaendelea kutekeleza mkakati wa kutenga ardhi, kulipia fidia na kuendeleza maeneo maalum ya uwekezaji kwa kushirikiana na wizara za kisekta kama vile Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, TAMISEMI na Ofisi ya Msajili wa Hazina. Mkakati huo unahusisha utambuzi wa maeneo ya kimkakati, uandaaji wa mipango kabambe, kufanya upembuzi yakinifu pamoja na kushirikisha sekta binafsi katika kutenga ardhi na kuendeleza maeneo hayo kwa kuweka miundombinu ya msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka kufikia mwezi Mei mwaka huu, jumla ya maeneo maalum ya kiuchumi yani Special Economic Zones 34 yaliyopo sehemu mbalimbali nchini yametangazwa kuwa maeneo maalum ya kiuchumi. Sambamba na hilo, juhudi zinaendelea kuchukuliwa na TISEZA pamoja na wadau wengine Ili kuhakikisha maeneo hayo yanapata wawekezaji. Aidha, serikali inahimiza mamlaka za serikali za mitaa katika maeneo husika kuhakikisha kuwa maeneo yote yaliyotengwa kwa ajili ya uwekezaji, yakiwemo yaliyolipiwa fidia na yale yanayosubiri kulipiwa fidia, yanalindwa kikamilifu ili kuzuia uvamizi na kupunguza migogoro ya ardhi.
Aidha, amesema serikali inaendelea kuhamasisha uwekezaji katika eneo la Itigi kwa lengo la kuchochea ukuaji wa uchumi kupitia shughuli za uchakataji na uongezaji thamani wa rasilimali zilizopo, hatua itakayoongeza tija, kuzalisha ajira zaidi na kuongeza mapato ya taifa.
Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Msita kwa maswali yake, lakini kwa kuendelea kuwatetea watu wa jimbo la Itigi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na swali la kwanza, ni kweli halmashauri ya Itigi imetenga zaidi ya ekari 1400 kwa ajili ya mradi wa BBT, na hili eneo vile vile wanashirikiana na Wizara ya Kilimo. Sisi kama serikali na Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji tunapokea ushauri wa Mheshimiwa mbunge kwamba kwa nini tusione haja ya kupandisha hili eneo hadhi kuwa special economic zone, yani eneo maalum la kiuchumi, lakini sanjari na hilo tutenge maeneo ambayo yatatumika kama kongani ya viwanda. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, sisi kama serikali tunalichukua na tutalifanyia kazi. Lakini swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli Itigi kuna madini ya gypsum na yapo katika kata tatu, kata ya Itigi mjini, Tambukareli, lakini Sanjaranda. Sasa naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kazi ya serikali ni mbili. Ya kwanza, tunahitaji kujiridhisha ukubwa wa mashapo ya madini hayo, yani gypsum, kwa kufanya utafiti. Lakini pili, tukishajiridhisha sisi kama serikali hatutasita kuwavutia wawekezaji wadogo na wakubwa iweze kuwekeza katika huu mradi wa gypsum ambao upo katika halmashauri ya wilaya Itigi.
Na sasa tuangazie viwango vya ubadilishaji fedha kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania. Dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2607 na senti 72 na kuuzwa kwa shilingi 2633 na senti 8. Euro ya Ulaya imenunuliwa kwa shilingi 3018 na senti 43 na kuuzwa kwa shilingi 3048 na senti 62. Paundi ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 3496 na senti 17 na kuuzwa kwa shilingi 3531 na senti 13. Yeni ya Japan imenunuliwa kwa shilingi 16 na senti 27 na kuuzwa kwa shilingi 16 na senti 43. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 20 na senti 12 na kuuzwa kwa senti 20 na senti 33. Lakini mtazamaji, faranga ya Rwanda imenunuliwa kwa shilingi 1 na senti 77 na kuuzwa kwa shilingi 1 na senti 79. Randi ya Afrika ya Kusini imenunuliwa kwa shilingi 159 na senti 92 na kuuzwa kwa shilingi 161 na senti 52. Nayo shilingi ya Uganda, mtazamaji, imenunuliwa kwa senti 69 na kuuzwa kwa senti 70. Lakini faranga ya Burundi imeuzwa kwa senti 87 na kuuzwa kwa senti 87. Mwisho wa habari za biashara na uchumi, langu jina ni Zinazire Mswima.
Asante Zinazire Mswima katika habari za biashara na uchumi. Na moja kwa moja tunaungana na Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Habari za kimataifa.
Habari za kimataifa, tunaanzia Afrika Kusini. Afrika Kusini imewarejesha makwao raia wa kigeni wapatao 2745 ndani ya wiki moja baada ya rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa kuahidi kuchukua hatua kali zaidi dhidi ya wahamiaji haramu. Akiwahutubia waandishi wa habari, waziri wa mambo ya ndani wa Afrika Kusini Leon Schreiber amesema kufikia jana usiku wanaweza kuthibitisha idadi hiyo ya watu waliorejeshwa katika kipindi cha tangazo hilo la rais, na akaongeza kusema kuwa idadi hiyo inaendelea kubadilika. Serikali ya nchi hiyo pia imesema haiendeshi kambi za wakimbizi na haina mpango wa kuanzisha kambi hizo hata kwa muda mfupi.
Kuongezeka kwa hofu za usalama kufuatia uporaji wa biashara na mashambulizi yaliyowalenga wageni kumechochea raia wa Nigeria, Malawi, Ghana, Zimbabwe na Msumbiji kukubali kurejeshwa kwa hiari katika nchi zao kupitia mipango iliyoandaliwa na serikali zao. Kwingineko, vurugu za magenge yenye silaha nchini Haiti zimesababisha vifo vya watu wasiopungua 2300 tangu mwanzo wa mwaka huu, huku takribani watu 100 wakitekwa nyara. Haya yamesemwa leo na Umoja wa Mataifa. Akitoa taarifa yake ya kimataifa wakati wa ufunguzi wa kikao cha 62 cha Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa, mkuu wa haki za binadamu wa umoja huo Volker Turk amezitaka mamlaka za Haiti kukabiliana na hali ya kutoadhibiwa kwa wahalifu ambayo imekithiri katika taifa hilo linalokumbwa na mgogoro mkubwa. Pia amesema kikosi cha kukabiliana na magenge GSF kinahitajika kwa dharura na kinapaswa kufanya kazi kwa kuzingatia sheria za kimataifa za haki za binadamu. Wakati huo huo, Turki amepongeza makubaliano ya amani kati ya Marekani na Irani na kusema yanatoa nafasi ya kusitishwa mara moja na kwa kudumu kwa mapigano, kufunguliwa tena kwa mlango bahari wa Hormuz na kutoa mfumo wa mazungumzo zaidi katika siku zijazo. Tuhitimishe habari za kimataifa na taarifa ifuatayo. Nchi wanachama wa kundi la mataifa yenye nguvu za kiuchumi duniani G7 zinatarajiwa leo kutafuta mwafaka na rais wa Marekani Donald Trump katika mkutano wa kilele unaofanyika nchini Ufaransa. Washirika hao wa G7 watataka kupata maelezo zaidi kuhusu makubaliano hayo pamoja na mpango wa kufungua tena mlango bahari wa Hormuz kwa shughuli za usafirishaji wa meli. Hata hivyo, suala la Irani halitakuwa la kipekee lenye mvutano katika mkutano huo wa siku tatu. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anatarajiwa kuhudhuria kuanzia kesho Jumanne kufuatia mashambulizi makali ya hivi karibuni yaliyofanywa na Urusi dhidi ya Ukraine ambayo yalisababisha moto katika kanisa kuu la kihistoria jijini Kiev. Katika ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wa Instagram, mwenyeji wa mkutano huo ambaye ni rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema mkutano huo utachunguza matokeo ya makubaliano ya Irani ambayo yanatarajiwa kutiwa saini nchini Uswisi Ijumaa, hasa kuhusu athari zake kwa Lebanon, hatua ya kudumu ya kufunguliwa kwa mlango bahari wa Hormuz na shughuli za Irani zinazohusiana na makombora. Tamati ya habari za kimataifa. Naitwa Pius Jayunga.
Ni Pius Jayunga na mkusanyiko wa habari za kimataifa. Mtazamaji, ni wasaa wa kuelekea viwanjani sasa kuangazia ya kimichezo na mwanamichezo Rai Said hivi punde tu atakuwa hapa ndani.
Sky TV. Sky TV. Sky TV.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, Tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Uhali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu katika habari za michezo pamoja na burudani. Mimi ni Lai Saidi. Mchezo wa Yanga dhidi ya Azam FC ambao umepangwa kupigwa Juni 24 sasa umehamishiwa katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, kutokana pia na mchezo huo ambapo awali ulikuwa uchezwe katika uwanja wa KMC Complex, lakini Yanga wamehamisha mechi hiyo. Lakini pia mechi hiyo inatajwa kuwa na umuhimu mkubwa mno kwa timu zote mbili katika mbio za kuwania ubingwa pamoja na nafasi za juu kwenye msimamo wa ligi kuu msimu huu. Yanga ikiwa kama mwenyeji wa mchezo huu itahitaji kulinda heshima yake mbele ya mashabiki wake, huku Azam FC wakipanga kuwasha moto, ambapo pia na wenyewe wanahitaji kufanya vizuri katika ligi kuu msimu huu. Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe ameweza kuzungumzia kuhusiana na taarifa hiyo.
Mechi ya Azam FC ambao ni ya ligi kuu, tayari tumeshawasiliana na bodi ya ligi na mchezo huu utachezwa kwenye uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Kwa baada ya kucheza dhidi ya Azam pale Mwanza, tutaondoka tutarudi Dar es Salaam kuelekea Zanzibar kwa ajili ya mechi ya ligi kuu dhidi ya Azam Football Club. Kwa hiyo nitumie fursa hii kupitia Yo Live kuwajuza wananchi, mashabiki na wanachama wetu, mechi yetu ya ligi dhidi ya Azam itachezwa kwenye uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Guantanamo huko tutapeleka hiyo mechi. Ukiangalia viwanja kwa mujibu wa kanuni, mechi nyingi zitakuwa zinaonyeshwa kwa muda mmoja. Uwanja ambao umebakia free ni uwanja wa New Amaan.
Mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Tabora ambaye ni mhandisi Athumani Kilundumya amezungumza na wachezaji wa klabu ya Rhino Rangers baada ya mchezo wao wa mwisho wa First League msimu huu dhidi ya Alliance ya Mwanza, mchezo ambao ulipigwa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora, ambapo pia amesema mchezo huo umewapa chachu licha ya kwamba wameweza kutoa sare ya bila kufungana. Mbali na kuipongeza timu hiyo kwa mafanikio ya kupanda katika ligi ya Championship, Mhandisi Kilundumya ametoa zawadi ya shilingi 500,000 kwa wachezaji wa timu hiyo ikiwa kama motisha kwa kufanikisha kupanda ligi kuu katika msimu ujao.
No, kuja kuwaona kwenye hiki ambacho mlichokifanya. Safari haikuwa nyepesi, najua palikuwa panadhihirika upambanaji wa hali ya juu sana. Bahati mbaya au bahati nzuri, nimekuwa nafuatilia mechi zenu zote mwanzo mwisho tangu tulivyoanza ligi, si ndivyo jamani? Kwa hiyo mmefanya kazi kubwa kwa maslahi ya mkoa wetu wa Tabora, lakini unachokifanya ni kwa ajili yako wewe, kwa sababu mwisho wa siku uki accelerate ukaenda kucheza kwenye level kubwa ni benefit ya kwako, sio maana yake? Lakini pia unatengeneza profile yako. Profile huwa haitengenezwi kwa mabovu, profile huwa inatengenezwa kwa mazuri. Mwaka fulani nilicheza line nikaitoa sehemu moja kwenda sehemu, si ndio maana yake? Hiyo ndio profile inavyotengenezwa. Sio wewe ulikuwa line kwa kutengeneza majungu na migogoro na kila kitu. Hapana, hiyo kwenye mpira haipo. Sawa jamani, eh? Na hata kwenye maisha ya kawaida hicho kitu hakipo. Kwa hiyo mimi nisiwachoshe. Najua mnakata keki, nimewapa nimewaletea kazawadi kadogo dogo. Sina hela mingi sana, mimi mkulima wa tumbaku, sawa? Nani kapteni? Hesabu bwana, hii shilingi ngapi?
Tukielekea kimataifa ambapo waziri wa michezo wa Morocco Mohamed Saadi Berrada ametoa kauli iliyozua mjadala baada ya kusisitiza kuwa timu ya taifa ya Morocco inapocheza mashindano ya kimataifa inalenga kuwakilisha taifa lao kwanza na si bara la Afrika kwa ujumla. Akizungumza kuhusiana na ushindani wa kimataifa, amesema kila taifa lina jukumu la kupigania heshima, maslahi na hadhi yake bila kutegemea uwakilishi wa bara zima. Mjadala huo umefungua tena hoja ya muda mrefu kuhusu kama mafanikio ya timu. Neko ni kuhusiana na kocha wa Tunisia Sabri Lamouchi yuko mbioni kutimliwa baada ya kuchapwa mabao 5-1 dhidi ya Sweden kwenye mchezo wa kombe la dunia. Hii ni kulingana pia na ripoti. Pia kuna ripoti za mapigano katika kambi ya Tunisia mara baada ya mtazamaji, na mimi sina la ziada ndani ya michezo na burudani. Midi Joseph punde tu atakuwa hapa kwa ajili ya kukamilisha ulimwengu wa habari.
Sky TV. Sky TV.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Sky TV.
Mtazamaji, tuangazie utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili usiku.
Karibu ungane nami tunapenda kuangazia kwa kina taarifa hii ya hali ya hewa. Kwa usiku huu tunatarajia leo kavu katika maeneo yote, lakini kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 9 katika mkoa wa Njombe. Kwa siku ya kesho, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa, ziwa Nyasa na ukanda wa pwani ya kaskazini. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa ukanda wa pwani ya kusini, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, na mamlaka ya hali ya Tanzania inatoa angalizo la matarajio ya vipindi vifupi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa katika mkoa wa Lindi na Mtwara. Wakazi wa maeneo hayo na watumiaji wa bahari ni vyema kuchukua hatua stahiki. Mpendwa mtazamaji, kwa siku ya kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam, Pwani kijumlisha visiwa vya Mafia na mkoa wa Lindi panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia Yakitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na kwa utabiri wa siku 4 zijazo, kwa jiji la Dar es Salaam tunatarajia mvua na mvua nyepesi kwa siku ya tarehe 19 na tarehe 20 ya mwezi wa 6. Dodoma tunatarajia vipindi vya jua. Jiji la Mwanza tunatarajia vipindi vya jua. Mbeya tunatarajia vipindi vya jua. Kilimanjaro tunatarajia mvua na mvua nyepesi kwa siku ya tarehe 19 na tarehe 20. Morogoro tunatarajia mvua na mvua nyepesi kwa siku ya tarehe 19 na tarehe 20. Na Arusha tunatarajia mvua na mvua nyepesi kwa siku ya tarehe 19 na tarehe 20. Ni kusonde kufuatilia taarifa mbalimbali za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Ulikuwa na mimi Mariam Fares, asante na nikutakia wakati mwema.
Mtazamaji, kabla ya kuhitimisha ulimwengu wa habari, tuangazie muhtasari wa yale tuliyokuwa nayo. Maeneo yote yaliyokumbwa na upungufu wa maji kwa takribani wiki mbili jijini Mwanza, Waziri Aweso ahidi utatuzi. Kwingineko, Tanzania kushirikiana na India kukuza na kuibua kampuni changa. Na kimataifa, Afrika Kusini yawarejesha makwao raia 2745 wa kigeni. Na katika michezo, Yanga yapeleka Zanzibar mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Azam FC. Mtazamaji, nafika tamati katika ulimwengu wa habari. Asante kwa kuichagua na kuitazama Sky TV. Mimi ni Mindi Joseph, uwe na wakati mwema.